Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tunaye mwanasiasa mkongwe hapa John Magale Shibuda, naye ameshiriki katika tamasha hili la Tulia Tradition. Mheshimiwa John Magale Shibuda, unaweza kueleza hamasa hii ya ngoma za kiutamaduni, kuenzi utamaduni likoje, na unadhani hii ndio inaweza kuwa ni fursa sasa ya kutangaza utalii wa nchi?
Jambo la kwanza tukubali kwamba utamaduni ni zao la utalii vile vile. Lakini hoja ya msingi kabisa ni kuwa kwamba Dr. Tulia Ackson amewasaidia Watanzania kufunguka kifikra, kujitambua na kujisimamia. Sasa wanaweza wakajiongeza wakatekeleza majukumu yao ya uasilia wao ya mila, jadi na utamaduni. Kwa hali hii watu wamekuja hapo waliofurika, wanakuja ni sawa sana mtu kwamba alikuwa kwenye biashara ya utumwa, sasa wamekuwa watu huria. Mambo ya tamaduni za utandawazi yalikuwa yamemeza utamaduni wa uasilia wa Mwafrika. Kwa hiyo Dr. Tulia Ackson nampongeza na ninamthamini na kumheshimu kwa sababu amekuja na ugunduzi unaoleta ubunifu wa kupatikana suluhu ya kile kitu ambacho kilikuwa ni cha uasilia wetu. Kwa hiyo hawa Watanzania waliokusanyika hapa ninampongeza kwa kusema kwamba amekuwa ni fumbo la kuunganisha vitovu na vitovu vya makabila yote ambayo yanajenga ujamii wetu ambao tunaitwa ni Watanzania. Nasema hongera sana kwa muasisi wa jambo hili na endelee tumuunge mkono.
Labda support ya serikali kwake juu ya jambo hili kubwa ambalo wadhamini walikuwa ni Baraza la Sanaa Tanzania. Support gani inahitajika kwake ili jambo liwe endelevu?
Sasa jambo la kwanza kabisa, wale wenye dhamana ya serikali ya kusimamia masuala ya mila na utamaduni, desturi za kijamii, sasa wafunguke. Wamekuwa ni watu ambao wana ukimya sana, walikuwa wamenyauka, sasa mizizi yao imekuwa ni Dr. Ackson. Dr. Tulia amekuwa sasa ni kirutubisho cha kuwafungua na wao wafunguke. Na baada ya kufunguka, Tanzania ni matajiri wa mashirikiano na nchi za nje, na kila wizara ina idara ya utamaduni, wanaita cultural affairs. Kwa hiyo hivi sasa tujiongeze, tuwe wabunifu kama rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anavyosema, kila mtu ajiulize unaifanyia nini nchi yako, na kila mtu mwenye dhamana na madaraka ajiulize nafasi yake anaitumikia vipi. Je, yeye anaacha urithi gani? Ana tija gani? Kwa hiyo mtu ambaye hana ubunifu basi asaidiwe, kama ni kuongezewa werevu, apate ufahamu, ajigundue, atimize malengo yanayokusudiwa kuwa ni mtaji kwa maslahi ya kizazi cha leo na kizazi cha kesho.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.